Mrefu sana, and I'm very happy today is a big milestone for us na kampuni yetu hapa Tanzania, and not just in Tanzania but internationally. Sisi kampuni ya Nala tuna lengo kubwa sana ya kupunguza gharama za kutuma fedha kutoka nchi za nje kufika hapa Tanzania na pia baadaye kutoka Tanzania kwenda nchi za nje. Leo tumepata kibali kutoka nchi 21, ikiwemo Uingereza, Marekani, Jerumani, Italia, Finland, Ureno, Hispania na nchi 19 just in Europe. So total tuna nchi 21 ambayo unaweza kupakua application ya Nala kutuma fedha moja kwa moja kwenye account yako ya M-Pesa hapa hapa Tanzania. Na hiyo fedha, jinsi Mr. Epimack alisema, alieleza, haichukui lisali moja au siku 5 kuenda kutoka account yako kutoka Uingereza au Europe, Marekani kuja hapa Tanzania, inachukua dakika moja. Na leo tutaonyesha example ya hiyo transaction hapa hapa live kwenye hii press conference. Mimi binafsi kama mwanzilishi wa Nala tunashukuru sana pia Bank of Tanzania kutusaidia kupata hii kibali kufanya kazi na M-Pesa. Bank of Tanzania wametusaidia sana, wanatusaidia kuangalia jinsi tunafuata regulations na jinsi tunaweza kuongeza how we can grow as a business. So tunashukuru sana Bank of Tanzania kwa ushirikiano na pia tukusaidia kama sisi kampuni ya teknolojia hapa Tanzania. Mimi binafsi kama ikue hapa Tanzania, sio sisi kampuni tu iwe leo Mr. Epimack alivyosema ni kampuni ya kwanza ya Kitanzania ambayo inafanya kazi na Vodacom M-Pesa kwenye international money transfer. Ningependa kuona kampuni 20 ya Kitanzania zinafanya kazi na Vodacom M-Pesa. Ni fursa kubwa na sisi kama nchi tuna uwezo mkubwa kwenye sekta ya teknolojia. So ningependa kuona hizi partnerships ziongezeke na kama kampuni za Vodacom M-Pesa wamekuwa very forward thinking kwenye issues za innovation, na pia sisi kama Nala tunashukuru sana kampuni za M-Pesa na team and the entire company of Vodacom kutusaidia kufanya hii kazi na Vodacom directly moja kwa moja. So leo na furaha sana kwa niaba ya Nala kufanya uzinduzi na Nala directly to M-Pesa moja kwa moja kutoka akaunti zote za benki kutoka Uingereza, Europe na Marekani kwenda instantly kwa na akaunti yako ya M-Pesa directly moja kwa moja. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Tukaenda Marekani na tulikuwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuja kwenye launch yetu pale New York City, na waziri walikuwa wasita ambao walikuwepo kwenye launch yetu mwezi wa 4 mwaka jana pale Marekani. Alafu tukapata kibali kwenda nchi 19 ya EU, yani Ulaya, Disemba mwakani imeisha. So sisi kwa sasa tunafanya kazi kwenye nchi 21. Wateja wetu wote kutoka hizo nchi 21 zinafika 62,000 ambao wanatuma Nala kila wiki kutuma hela nyumbani. Sio Tanzania tu, lakini tunafanya kazi kwenye nchi zingine. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Ghana ndio nchi ambayo tunafanya kazi. Kwa hiyo Afrika tunafanya kazi kwenye nchi 5, nje tunafanya kazi kwenye nchi 22 kama kampuni ya Nala. So the wateja wetu, of course, hii partnership na M-Pesa, we want to do some promotions kupush zile transactions ambazo zinakuja Tanzania, kwa sababu kumbuka kuna transactions nyingi sana ambazo zinafanyika kwenye cash. Yani watu bado asilimia karibu 80 ya transactions ambazo zinakuja Tanzania kutoka nje zinakuja kupitia cash. And sisi tuangalia, okay, kuna jinsi gani tunaweza kupeleka kutoka cash kwenye kidijitali, and kwa nini watu watumia cash zaidi wakati kuna urahisi zaidi zinakuja directly kwenye simu yako, sio kumwamini mtu kukubeba cash kwenye ndege kumfikisha ndugu yako. Kwa sababu watu wengi sana mpaka leo nikikupeleka East London, yani pale wapi nani timu ya Chelsea inacheza East kabisa, West Ham pale wanacheza, tukaenda kula pale, yani duka ya kinyozi unaweza kutuma fedha nyumbani. Imagine unampa pale cash, yeye na rafiki yake Tanzania au sijui wapi, unampa cash, hela inafika Tanzania, wewe hujui imefikaje. Lakini those are the people we're going after. How do we make the transactions more digital so they're cheaper, faster, more efficient for us? Because kuna transactions nyingi sana ambayo hazikui tracked directly in terms of they're not safe to make sure just unatuma fedha hivyo. So what can we do kurahisisha iwe cheaper, faster and more reliable for you? That's a big push ambayo tunafanya kama kampuni, na this time with Vodacom M-Pesa Lakini kuna wateja wengi sana, kuna Watanzania wengi sana ambao wanaishi nje, lakini bado hawatumii services za kidijitali, na that's the opportunity ambayo sisi na M-Pesa tunaiona ili kuwasaidia wale kutuma fedha moja kwa moja kwenye account zao za M-Pesa.
Asante sana.
Tunaongeza wadau na lengo kubwa ni kuwapa Watanzania uhuru wa kuchagua wadau ambao wanataka kuwatumia kwenye kutuma fedha nyumbani. Kwa hiyo niseme tu leo ni siku ambayo tunapiga hatua moja mbele zaidi, na nimesema ni ya kipekee kwa sababu ambazo nitazitaja kwamba sio tu kwamba tuna partner na mdau wetu mpya ambaye ni Nala, lakini Nala kwetu wana nafasi ya kipekee kwa sababu ndio mdau pekee ambaye ni wa Kitanzania. Kwa hivi tunawashukuru Nala kwa kuamua kupatana na sisi ili kuwezesha basi sasa kuwasaidia Watanzania na Waafrika mbalimbali ambako sehemu mbalimbali duniani, Marekani, Uingereza na nchi mbalimbali katika jumuiya ya Ulaya. Nilikuwa naambiwa hapa kuna nchi kama 16 hivi kwamba sasa unaweza ukatumia solution au app ya Kitanzania Nala kutuma fedha kwenye mtandao wa Kitanzania M-Pesa. Naamini ni jambo ambalo litatuunganisha wote kama Watanzania ambao tuko nje katika community yetu ya diaspora. Kwa sisi kama M-Pesa tuna agenda ya kuiongoza Tanzania katika ulimwengu wa kidigitali, to lead Tanzania into the digital age. Na kazi yetu sisi ni kuleta hizi huduma mbalimbali ambazo zinaboresha maisha ya Tanzania na kurahisisha maisha. Zamani kama nilivyosema, kutuma fedha inabidi kwanza utumie siku 3 kutuma kufika huku na siku nyingine 3 kutoa. Maana ule tumiwa inabidi ufunge safari uende benki, si uende wapi na vitambulisho na kila kitu. Lakini sasa hivi basi ukiwa Uingereza una download application ya Nala instantly tu mtaona hapa, mtaonyeshwa, unatuma fedha inaingia kwenye M-Pesa yako, ukitaka kuitoa unaitoa kwa wakala ambaye ipo karibu yako kabisa mtaani kwako. Kwa hiyo ndo mapinduzi ambayo tumeyaleta, na tunashukuru sana Benki Kuu ya Tanzania ambao ndio regulator wetu ambao wamekuwa wadau wakubwa kusupport mapinduzi haya. Hizi teknolojia za kaziona rahisi rahisi, lakini kwa serikali inabidi ziangalie, ihakikishe kwamba ni salama, ihakikishe kwamba wateja wanalindwa na nini. Kwa hiyo unapoona wanaruhusu na wako hapa, maanake basi wamefanya sehemu yao kwenye kuhakikisha inatokea, na tunawashukuru sana kwa sapoti kubwa hasa kwenye teknolojia hizi mpya. Kwa hiyo niseme tu karibu Nala kwenye ulimwengu wa M-Pesa na tuna furaha.